Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aonya vikali kauli ya kuhusu yeye kumtukana Rais Samia, ila atoa agizo kuwa uchaguzi huu ni wa haki na uchaguzi huu ni wa amani. Ili uchaguzi huu ufanyike ni lazima kufuata kanuni na sheria na misingi ya katiba iliyowekwa katika chama hicho ili kudumisha uchaguzi huu wa mwaka 2025 kuelekea 2030. Hivyo basi, wananchi wote tunapaswa kujiandikisha kupiga kura, ijapokuwa inasemekana kuwa uchaguzi huu unaweza ukasitishwa kulingana na mambo mbalimbali yanayozidi kutokea kisiasa nchini kwetu Tanzania. Kama mnavyoona jamani, uchaguzi wetu ni wa haki kabisa na amani, lakini hali imekuwa ya shida. Msikose kutembelea chaneli hii ili usipitwe na matukio mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi unaoenda kufanyika mnamo mwaka huu mwezi wa 9. Subscribe chaneli hii ili usipitwe na matukio mbalimbali. Mimi mtangazaji.